Yetu.
Maliza.
Inaendelea kusema naye ni baba yenu. Kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Ndio. Ndio. Kumbe Mungu wa Yesu ndiye Mungu Kumbe Yesu sio nani?
Wetu, sio Mungu.
Na wewe umesema Yesu
Mimi nilisoma nikachanganyikiwa hapo sasa.
Ni 10 Walawi. Sikiliza. Kuna yule ambaye Mungu anakubali auawe na anayekubaliwa ni katika Biblia.
Mungu anakubali uwawe.
Ndio hii, sikiliza andiko 20:10 Walawi, ni Biblia sio Qurani.
Ni Biblia hiyo. Biblia hiyo.
Ni Biblia hii.
Sawa, ngoja sikiza. 20 ngapi?
Sikiliza hapa.
Sikiliza andiko, sikiliza maandiko matakatifu.
20 ngapi?
20:10.
20:10. Na mtu azinie na mke wa mtu mwingine,
Mtu anayezini na mke wa mtu mwingine,
naam, yeye azinie na mke wa jirani yake,
anayezini na mke wa jirani yake, mwanaume anayezini na mwanaume anayezini.
mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa.
Unaona, ukikuta mtu kwa bibi yako juu, utafanya nini?
Utaua.
Kwa nini unaua na Mungu anakataa uwe? Kwa sababu kwa hivyo kuna situation zinakubalika.
Sasa hivyo.
Kwani utamwacha?
Ikubalika uwe.
Wewe unaweza acha?
Hapana. Mke wako na mwanaume yuko juu.
Eh?
Unataka kuniambia mimi nitauliwa?
Alafu Alafu
Mimi nitauliwa. Mimi nitauliwa.
ama utakatwa hiyo kitu.
Mimi niko na wangu na kuna mwingine nitauliwa.
Alafu kuna swali lingine.
Uko na mke wa mwingine.
Kama Wakristo tunaonanga wakiwa na ibada za kuendeleza Injili, kama ile unakuta wako kwa crusade ama wako katika soko wanaenesha neno ndio watu wengi waokoke. Lakini kwa hilo jambo hatujawahi liozundia kwa Waislamu ama mtu Mkristo, mimi saini siwezi kubaliwa kuingia msikitini. Ngoja. Yani uanga mna expect watu watapata ufahamu wa dini ya Waislamu na wa Kivipi? Unajua Wakristo hufanya mtu aokoke ama afuate maandishi kwa njia nyingi, kama vile kuwahubiria kwenye crusade hizo vitu, open preaching.
Ndio.
Lakini kwa kitu kama hiyo hatujawahi nini isundia katika dini ya Waislamu. Ndio nauliza Waislamu, mna uanga dini yao mnaamini watu watapata ufunuzi wa hiyo dini yenu na waifuate na njia gani?
Okay.
Naam, swali mzuri sana. Changamoto kwa ndugu zetu Waislamu popote walipoko duniani, popote walipo katika nchi yetu ya Kenya, ni kwamba hapa anauliza kwamba Wakristo wanatembea madhehebu haya na yale, wanaweka makrusade, wanahubiria watu, wanawalingania katika Ukristo, watu wapate kuokoka. Je, nyinyi Waislamu ni mbinu gani mnatumia kufikisha ujumbe wenu, kuwahubiria wasiokuwa Waislamu wajue kuhusiana na Uislamu? Hilo ni changamoto, lakini sisi tushapita hilo la kundi ya Twahidi Islamic Preachers, tumetoka. Saa hii tumetoka, tuko hapa kwa hilo maana tunaanza
Unaona tuko
Kuwaletea hiyo message,
kuwajulisha, kuwafikishia hiyo message ya Uislamu, na pia isipokuwa ni corona tu, ikiondoka tu tutaweza kuweka public, mikutano ya public.
huo ujumbe, tutaweka hiyo open preaching.
Hata ukienda kwa gari yetu nyuma utaona imejaa maspika hivi kwa sababu ya kuenda kupeleka injili na kuhubiria watu. So hii ni changamoto Waislamu, muinuke popote mlipo, muelezee dini yenu, mtangaze dini yenu popote ilipo, maana mtaulizwa. Hawa Wakristo wanafanya bidii kubwa, sio masokoni, sio mahospitalini, kila mahala wanahubiri, hata kwa mabasi, kwa manisa. Ukiingia tu mtumishi anatoka na Biblia.
Mhubiri yuko pale tayari.
Nyinyi Waislamu, Qur'ani mmeficha ndani ya misikiti, mmeweka Qur'ani ndani ya misikiti. Hii ni changamoto kubwa sana, na tukiwaambia pia msukume dawa, msapoti dawa, inakuwa ni matatizo, inakuwa ni shida, lakini mjue kwamba hii ni changamoto, lakini sisi tumewafikishia ujumbe, mjue kwamba lazima kila Muislamu atangaze dini yake. Nadhani mnanielewa wote mlioko duniani, maana huu ni mtandao ambao unasikika dunia nzima, sio hapa tu peke yake Kenya na Mikinduri na kwingine, ila tunapatikana dunia nzima katika mtandao wa YouTube Yusuf Da-WAA Kenya. Kwa hivyo hiyo ni changamoto kwa kila Muislamu, ujue utaulizwa, wewe ni masuul ya kufikisha dini ya Uislamu. Nauliza nani ako na swali lingine hapa?
Hebu tusikize huyu mzee. Hebu haya, wewe hebu kidogo aende kidogo.
Sasa hii na yangu sasa naendea.
Endea Biblia yako. Haya, mzee, naam.
Mimi kuna kitu nauliza, nauliza kwa kitabu ya maandiko ya Yeremia wa kwanza mstari wa 4.
Yeremia kudaga wa pili.
Hakuna pili wala kwanza.
Ni Yeremia.
Wa kwanza mstari wa 4.
Yeremia.
Moja mstari wa 4.
Haya, Yeremia 1:4.
Inasema Roho wa Mungu akatokea Yeremia akamwambia enda ukahubiri habari njema. Na akamwambia usiogope yule anaua mwili, bali uogope yule anaua mwili na roho. Sasa Yeremia akaambiwa aamuke aende akahubiri habari ya Bwana. Na hakuambiwa ati aende akahubiri mahali pamoja. Aliambiwa aende kwa makanisa, aende kwa kila hoteli, aende kila mahali. Hata mahali kuna walevi, aende akahubiri habari njema. Na akaambiwa aende ang'oe na apande. Akaambiwa asiogope yule anaua mwili, bali amuogope yule anaua mwili na roho. Sasa nauliza kwa nini watu wengi wanaogopa yule anaua mwili bali hawaogopi yule anaua mwili na roho, naye ni muumba.
Watu wengi wanaogopa maana hawaamini Mungu. Wangeamini Mungu hawangeogopa. So sababu ya wengi kuogopa ni kwa sababu hawajui Mungu na hawaamini Mungu.
Amen. Sasa na mimi naitwa apostle, mimi sitaogopa yule anaua mwili na roho. Mimi nitatembea katika dunia yote, bora tu nikipata mtu ambaye ananisapoti kuenda hata nchi za nje, mimi nitaenda, maana mimi nimehubiri hata kwa gari, mimi ninahubiri kila mahali, mimi nafanya kazi yangu ya biashara, lakini ninahubiri nikipata nafasi ya kuhubiri.
Naam.
Ninajua ya kwamba Mungu atanibariki siku moja niende hata nchi nyingine kuhubiri neno la Bwana.
Wewe unaitwa apostle nani?
Patrick.
Kwa hivyo wewe ni mhubiri kabisa. Patrick, unapohubiri kwa gari unahubiria watu injili gani?
Nahubiri injili ya kutoka kwa mambo mabaya
kidogo tu aweze amesema Yesu ni Mungu. Aha, twende Yohana mpaka sasa hivi hujafika.
20:17. Inasema hivi. Nimefika kitambo. 20:17 inasema hivi. Aya ni ya 17. Nitasoma hapa mnisikilize. Yesu akamwambia, usinishike, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Usinishike. Ndio. Yesu hajaenda kwa nani?
Kwa Baba.
Ina maana Yesu ako na nani?
Kumbe Yesu yuko na Baba.
Teremka chini.
Pole pole pole.
Utanieleza nijue bwana.
Sawa sawa.
Twende. Hata mimi nitakueleza kwa maandiko.
Sawa.
Wacha tuendelee andiko. Wewe punguza dozi bwana. Inasema hivi. Inasema lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie.
Yesu anatumana kwa ndugu zake. Ina maana hata Yesu ako na nani?
Ukawaambie.
Ako na ndugu yake.
Na Mungu hana nini?
Yaani Mungu ako na ndugu.
Teremka chini.
Inasema ukawaambie ninapaa kwenda kwa baba yangu, naye ni baba yenu.
Ndio. Kumbe baba Yesu ndiye baba Maliza andiko.
Yetu.
Inaendelea kusema naye ni baba yenu. Kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Ndio. Ndio. Kumbe Mungu wa Yesu ndiye Mungu Kumbe Yesu sio nani?
wetu, sio Mungu.
Na wewe umesema Yesu ni nani, pastor?
Mimi nilisoma nikachanganyikiwa hapo sasa. Nataka unielewe.
Kabisa.
Mimi nilichanganyikiwa na sasa nasika Yesu sio Mungu. Mungu hata yeye ni Mungu wa Yesu.
Ndio.
Yes.
Yesu sio Mungu. Maana hata Yesu alikuwa akienda mlimani kuabudu nani?
Mungu.
6:12 Luka. Yesu hawezi kumuita Mungu kwa sababu kwanza kazaliwa na mama Bikira Maria. Sasa Mungu atazaliwa atokee hiyo sehemu. Soma andiko.
Luka ngapi?
Hiyo mimi nimetoa
Hapa tuko na taratibu, tunaendelea na huyu bwana. Kama utakuwa na swali usubiri kwanza, usubiri kwanza tumalizane na huyu. Lakini sasa ukipiga kelele huko unatatiza katika. Sasa subiri tumjibu huyu kwanza, utauliza. Sisi leo tuko hapa mpaka jioni.
Wacha tuongee na apostle kidogo alafu
Wacha tuongee na apostoli kwanza. Luka 6:12. Inasema hivi: ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani.
Ikawa siku zile Yesu aliondoka akaenda mlimani.
Akaenda mlimani ili kuomba.
Ndio. Anaenda kumuomba nani?
Mungu.
Kwa hiyo Yesu sio nani?
Sio Mungu.
Ndio hivyo.
Umekubali leo?
Na mimi nimekubali sio Mungu, lakini nilikuwa nachanganyikiwa kidogo. Lakini kuna kitu nakuuliza wewe.
Niulize.
Mimi nataka kukuuliza katika kitabu ya Isaya 58 verse 1, hebu tusomee.
Fungua 58:1 Isaya.
Inasema nini?
Inasema hivi.
Hapa mtafaidika, kuna apostle pia.
Isaya 58. Isaya 58 verse 1.
58 verse 1 inasema hivi.
Ndio.
Isaya 58.
Naam.
Aya yake ni ya kwanza. Inasema piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Ndio. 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 Kabisa.
Asante sana. Na mimi sasa kupiga kelele na kuambia watu dhambi na kuwakuta mahali walipo na kuwaambia neno, na hata ikiwa sijui hiyo andiko nilikuwa na teresa kidogo, hiyo ni makosa?
Sio makosa.
Hapana.
Kuambia watu makosa yao sio makosa.
Amana. Ala.
Kwa sababu maandiko yanasema nini? Ezekieli 3:8.
Haya.
Ezekieli 3:8 inasema hivi.
3. Ndio.
3:8 kitabu cha Ezekieli. Niko pale. Tazama, tazama, nimeufanya uso wako.
18.
18 nasema hivi. 18 niko hapo mwalimu. 18. Nimwambiapo mtu mbaya,
Mungu anasema nimwambiapo mtu mbaya,
hakika utakufa, wewe usimpe maonyo,
hakika utakufa. Wewe ambaye umejua kwamba atakufa, ameambiwa atakufa, usimpe maonyo.
wala usemi na huyo mtu mbaya
Wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumuonya.
ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya
Kusudi aache njia yake mbaya
na kujiokoa roho yake.
na kujiokoa roho yake.
Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Ndio. Na wewe Kumbe Mungu ikiwa unajua mtu anafanya mabaya, usimuonye, usimueleze kuhusiana na ubaya wake. Akifa katika huo ubaya utakuwa juu yake, lakini damu yake utadaiwa nani?
Yeye.
Wewe ndio utaulizwa.
Yes.
So lazima tuhubirie watu makosa yao.
Timotheo wa pili mstari wa 3 inasema nini? Yasema Roho wa Mungu akatekea, yani Mungu akaambia Timotheo waambie makosa yao na wahubirie.
Ndio.
Maana siku hiyo watu watakuwa kujipenda na kupenda pesa.
Ndio.
Watu wa majivuno na watu hawana asanti.
Ndio.
Watu wanasukiana wenyewe kwa wenyewe. Watu ambaye wanajazwa na roho ya kujipenda wenyewe. Sasa lazima tuwaambie ukweli, hata ukiwa ni kutuua watuue.
Na mimi sasa apostle, kabla ya kuambia wale wengine ukweli, lazima na wewe pia nikueleze ukweli ili uwapelekee ukweli.
Yeah.
Sasa apostle, unampenda Yesu kabisa.
Asante sana. Kabisa.
Yesu anasema hivi, 4:16 akija 4:6 Yohana. Yohana 14:6.
14:6 inasema hivi. Kitabu cha Yohana.
Unamwona huyu apostle? Huyu anaitwa ex-pastor Waziri.
Sawa. Tuko na yeye.
Alikuwa pastor.
Tuko na yeye kabisa.
Alikuwa wa kanisa hiyo ya Dasha, akaacha, sasa ni Muislamu.
Tuko bamba kwa bamba.
Kabisa. Karibu ndugu yangu Pastor, Apostle katika Uislamu. Uislamu ni dini nzuri sana.
Na
Unaona hata mimi nimejiunga na Uislamu. Nimeachana na Usabato nikajiunga na Uislamu. Kwa hiyo karibu sana katika Uislamu. Yohana 14:6 inasema hivi. Inasema hivi, niko pale. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mimi ndio
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila kumbe Yesu ndiye njia, ukweli na uzima.
Wewe gavana.
Mtu hawezi kwenda kwa Mungu isipokuwa
Yes.
Gavana.
afuate njia ya nani?
Ya Yesu.
Kwa hivyo mimi na wewe apostle tukifuatana na Yesu 1 2 3, mahala naingia tunafanya nini?
Tuko pamoja na Yesu.
Tuwe pamoja na Yesu.
Yes.
4:16 Luka, tunamalizia hapo.
Hapa asante sana.
Tunaenda kuswali.
Ya.
4:16 Luka.
Kabisa.
Ndio.
Inasema hivi, yani nafaa tufate Yesu mafundisho yake.
Ndio.
Inasema hivi 16, akaenda Nazareti,
Bwana Yesu mkombozi akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu desturi yake anaingia ndani ya nini?
Ya msikiti.
Sinagogi.
Ya sinagogi.
Ambayo ni nini?
Msikiti.
Kwa hivyo mimi na wewe inafaa tuelekeze watu wapi?
Kumbe unajua.
Msikiti.
Kama nani?
Kama Yesu.
Very good.
Na wewe unaendaga wapi?
Mimi naendanga kanisa.
Na Yesu anaenda wapi apostle?
Msikiti.
Apostle amepata hiyo, ni katika dawa mitaani.
Apostle ameelewa hiyo.
Apostle tunafuatana naye msikitini.
Ni katika Dawa Mitaani, hapa ni Meru Mikinduri, kaunti ya Meru, tukiwa na Apostle hapa amekubali maneno kweli kweli, na nyuma ya kamera tuko naye Ustadh Hussein Mwenja, na nyuma yangu hapa kuna Saidi Mwirigi na ex-pastor Waziri, tukiwaambia nyote assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ubarikiwe sana Apostle.